Imezoeleka kwamba umaarufu wa nyuki zaidi hutokana na uzalishaji wa asali ambayo inatumika kama chakula, kiburudisho na hata dawa kwa wagonjwa mbalimbali. Lakini umewahi kusikia ama kufahamu kwamba mawasiliano ya nyuki nao ni tiba? Mtaalamu wa masuala ya nyuki wa Tanzania Ismail Selemani Mussa amefanya utafiti juu ya mawasiliano ya nyuki na kugundua kwamba ni dawa, utafiti ambao umempatia tuzo ya kimataifa ya Panuwan Chantawannakul ambayo ni kati ya tuzo kubwa katika sekta hiyo duniani.
Watu wengi duniani hudhania faida ya nyuki inabaki kwenye uzalishaji wa asali pekee, lakini kadri siku zinavyokwenda, tafiti mbalimbali zinafanyika na kugundua mengi kuhusu nyuki. Ismail Suleiman Mussa ni mtaalamu wa Kitanzania wa masuala ya nyuki anayesoma katika chuo kikuu cha Zhejiang nchini China. Amefanya utafiti na kugundua kuwa nyuki wanapowasiliana hutoa kemikali ambayo ina tija kubwa.
Kuna mchango mkubwa sana wa compound au kemikali ambazo zinakuwa zinazalishwa na nyuki katika mawasiliano yao ya kila siku wanapokuwa wakiwasiliana. Zina uwezo pia, kwa sababu zile kemikali kwa kawaida kinadharia za kisayansi huwa tunaamini zina tabia ya kuvutia wadudu wengine wakati wanawasiliana wale nyuki, na kupelekea wale nyuki kushambuliwa na kuhatarisha afya yao na kupungua kwao. Lakini sasa baadaye nikaja katika ubunifu na udadisi wangu nikaja nikagundua kwamba hizi compounds zina uwezo wa kudhibiti hawa wadudu hatarishi na kulinda afya ya nyuki. Baadaye nikafanya mchakato wa kuzipata zile compounds, kuzizalisha kutoka kwa nyuki, kuzizalisha na kuanza kuzitumia kufanya majaribio ya kimaabara ya kisayansi. Majaribio hayo ambayo nilianza mwaka 2024 mwanzoni mpaka hivi leo tunavyozungumza. Kwa hiyo yamechukua muda mrefu zaidi na hakukuwa na tafiti za mwanzoni ambazo zilikuwa zinaeleza hiki kitu. Kwa hiyo ikawa ni kitu kipya katika sekta ya nyuki ulimwenguni, lakini kina mchango mkubwa zaidi katika sekta ya nyuki duniani.
Mussa ambaye hivi sasa anasomea afya ya nyuki na kemia ya mazao yake huko China, anaeleza kuwa kemikali hiyo ina uwezo wa kutoa kinga aina mbili kwa nyuki mwenyewe, lakini pia kwa mimea na mwanadamu.
Kutumia hizi fatty acid components za pheromone, hizi pheromone yani hizo harufu au hizo harufu ambazo zinakuwa zinazalishwa na nyuki au kemikali ambazo zinazalishwa na nyuki kwa ajili ya mawasiliano yao, kuona namna gani tunaweza kuzitumia kudhibiti hawa wadudu.
Lakini ni vipi kemikali hiyo inaweza kumkinga mwanadamu?
Tumemnusuru binadamu kutokana na kemikali ambazo zingeweza kumpelekea matatizo ya saratani, zingeweza kumpelekea matatizo ya uvimbe, zingeweza kumpelekea matatizo ya kiafya, hata kupooza kabisa na kuathiri afya yake, zinaweza kupelekea uchafuzi wa kimazingira na kuathiri pia afya ya nyuki kwa ujumla. Kwa nini afya ya nyuki ni muhimu sana katika maisha ya binadamu? Kwanza, asilimia 75 mpaka 90 ya mimea tunaotegemea sisi kwa chakula na dawa inamtegemea nyuki ili iweze kuzaliana. Kwa kama afya ya nyuki hayupo salama, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupungua pia hata kwa uzalishaji wa chakula, kupungua pia kwa mimea ambayo sisi tunaitumia kwa dawa.
Kwa kutambua umuhimu wa ugunduzi wa Mussa, shirika la kimataifa la Collos limeamua kumtunuku tuzo hiyo ya Panuwan Chantawannakul ambayo hutolewa kwa wanasayansi chipukizi ambao wamefanya tafiti zinazojibu changamoto za binadamu katika mazingira yao. Mussa ambaye ni mbobezi kwenye sekta ya nyuki nchini ni mwanzilishi wa taasisi ya Apis Bee Products inayojihusisha na uzalishaji, utafiti na ubunifu wa bidhaa za nyuki jijini Dar es Salaam. Idi Uwesu, Azam News.